Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Halafu sasa nikaanza kusikia zile mashine walizoni connect kule zinaanza kulalamika tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Nikasema hapa leo sichomoi. Zinalalamika sasa, zinakwenda kazi. Mara kwanza d d d sasa d d d d d d zinakwenda zinalalamika kwa kasi.
Eh, ya moja kwa moja.
Halafu nikaanza kuona meno haya yanauma. Yanauma sana, kumbe damu ndo inaisha.
Maisha.
Meno yanauma sana, afu mwili umeshika baridi kama vile niko ndani ya freezer, yani kama umenifunika ndani ya freezer. Nikaanza kuona saa ya macho mazito, hata kufumbua hivi sasa. Baadaye wale watu nilikuwa nawaona, baadaye nakuta siwaoni.
Hawaonekana ya
Akaanza kupiga, akaambia baadaye analazimisha na kile kipande, nikakuta mguu umelia, ule mfuko umelia pa, mguu umebaki, wameushika mguu. Wakaleta mfuko fulani hivi mrefu namna hii, wakautumbukiza ule mguu, wakautupa ule mguu pa, wakautupa kwenye ule mfuko. Wakatoka na ule mguu wakaondoka nao. Basi akaanza kushona sasa. Mimi namuona anashona, ila sasa ile nguvu ya kufanya macho tena yabaki tu yamekaa tu hivi.
imefeli
Anashona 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 anashona, akashona upesi akashona upesi, akamaliza. Akasema leteni damu. Wanaingia kuangalia damu, huwezi kuamini Blazedo, damu hakuna. Saa 6 kasoro hiyo sasa.
usiku, damu imekata,
Damu store hakuna damu.
imeisha
Wanasema hakuna damu. Anasema ilikuwaje sasa? Kwani kwa mliniita mkitegemea tufanye operation kubwa kama hivi bila damu, inakuwaje sasa?
bila damu.
Amechanganyikiwa, akaanza kupiga simu kwenye hospitali za jamaa zake. Akapiga hospitali zingine, akaambiwa hakuna hapa bwana, hatuna hapa, hatuna. Mara mwisho anakuja kubadilisha Muhimbili, anambia damu ipo. Akasema naombeni nifanyieni upesi, damu lita 4 nileteni Kinondoni hospitali. Huwezi amini Blaza Edo, nimekatwa mguu leo jana usiku kuamkia leo. Kesho bro ananitoa hospitali, turudi nyumbani.
Kwanza wakati uko pale hospitali alikuwa na support,
Support ndio alikuwa yeye na shemeji.
wana support fresh.
Fresh. Na hata kabla sijaingia theater, sijakwenda kufanyiwa operation, kwa sababu aliambiwa wajitahidi sana wahakikishe kwamba ninakuwa na damu ya kutosha. Shemeji yangu amejitahidi, amenipa sana matunda ya kutosha, kiasi kwamba nilivyoingia kule damu nilipungukiwa damu kwa sababu ilivuja sana, operation yangu ilichukua muda mrefu sana, ila kikweli damu nilikuwa nayo ya kutosha.
Ilikuwa ya kutosha
Shemeji amenihudumia sana matunda nini. Basi nikashangaza bro, inakuwaje anitoa hospitali niko hivi mapema na siku ya pili kweli mzee nimekatwa mguu jana, leo kesho ananitoa.
mapema,
Na madaktari wanaonekana wanataka kumzuia zuia. Sasa blaza wangu mimi hata ukutana naye amejaliwa sana kutumia ulimi. Sasa kule kulikuwa ni gorofani sasa. Sasa tunaondoka sasa, hata kwamba anipe company anishikilie, bado na mawenge na kizunguzungu, damu nimeongezewa.
na hata magongo una
Damu hata haijachanganya, magongo ameninunulia, ameleta kabisa.
kaleta.
Sasa damu bado haijakaa fresh, yani mawenge kizunguzungu. Ile gorofa la Kinondoni ile hospitali, gorofa unavyoshuka zile ngazi, haina ile zile ngao za kukuzuia pembeni kama unakuwa umeyumba. Pako wazi tu panaonekana mpaka chini. Lakini hakuni hata kunishikilia bro. Nashuka tu mpaka chini. Nimshukuru Mungu kuona nimefika pale chini. Hasa je, tunakuja kuingia kwenye gari, tunaondoka tunarudi zetu wapi? Mbagala. Maana mara mwisho alikuwa yuko Mbagala, ndo alikojenga Mbagala sehemu moja inaitwa Kilungule. Naingia kwenye gari Blaza Edo, najiona kabisa hali yangu sio. Lakini sasa nitafanyaje? Yeye mwenyewe amesema turudi nyumbani, acha turudi nyumbani. Imetembezwa gari, tunapita tu maeneo ya uwanja wa Taifa. Mimi nikaanza kujisikia vibaya. Nimetaitiwa sana, najisikia kichefuchefu. Nikamwambia bro, hebu kwanza simamisha kwanza gari, nitafutie kwanza soft, mimi najisikia kichefuchefu. Alisimamisha gari Taifa pale kwa mbele kidogo, kusimamisha gari, akaenda akachukua soft, akaleta. Nitapika sana, nitapika sana sana. Nikicheki hivi kwenye site mila najiona kabisa nimechange.
Sio yule,
Nikajua bro anaweza kagailia kwa sababu anaona natapika, anaweza kaamua turudi hospitali, lakini wapi bro akurudi hospitali.
turudi hospitali.
Kaendesha gari moja kwa moja mpaka Mbagala. Kafika sehemu moja hivi pale alipojenga yeye, kuna sehemu anapopaki gari ni kama hapa na hapo alipokuja kuchukua dogo hapo. Kutoka pale mpaka hapo inabidi utembee. Nitembea. Sasa nyumba yake kidogo iko bondeni. Yaani kuna sehemu ambayo yani hata kama mtu akiwa mzima hana tatizo lolote inabidi awe makini kishenzi.
Lazima uwe makini eh.
Lakini huwezi kuamini Brother Edo ameniacha kwenye gari, ametangulia yeye, ameshuka ngazi pale pale bondeni, ameingia ndani, mimi nakuja peke yangu na magongo.
Alikuwa
Sina nguvu. Nilipofika Brother Edo, nimeingia ndani, nimekiona kitanda hivi, huwezi kuamini. Nimshukuru sana Mungu, nikalala. Alafu Mungu alivyoajabu, pale ndo nilianza kushuhudia baadhi ya vitu ambavyo sasa vilikuja kuniaminisha kwamba kuanza kuifungua akili yangu. Kwa sababu inaanza kufunguka sasa.
akili sasa ndio inarudi.
Unaona?
Nini ulijifunza pale? Nini uliona siku ya kwanza umelala mle ndani?
Siku ya kwanza nimelala mle ndani, niliona kawaida. Shemeji yangu alinionyesha sana upendo, kaleta wachungaji nini, wanakuja kufanya ibada mle ndani, wananifanyia maombi nini. Unaona? Siku zinakwenda zinakwenda, lakini huwezi kuamini kidonda kile ndani ya wiki moja na nusu kikawa kimepona kabisa. Kimepona kabisa. Na toka uwani namna hii nakuta zile bandage walizofunga zimedondoka chini. Naangalia hivi nakuta nyuzi tu zinaonekana. Kidonda kimepona toka mwanzo mpaka mwisho. Nilichokuja kujifunza baadaye zaidi, baada ya kuja kuona baada ya kufika nyumbani, nimesha nani, wote wakaja kunitelekeza nyumbani.
Yaani waliacha na nyumba wakaenda wapi?
Wakaniachia mimi. Alianza kwanza blow, akaniambia dogo, mimi nataka niende shambani nikapande viazi huko Dabaga huko kwa mkewe.
Alikuwa na shamba huko. Ah, kwamba anarudi Iringa aende shamba sasa.
Aende shamba. Na alivyoondoka waliondoka wote na mkewe. Unaona? Wakaniacha mimi na binti fulani hivi kadogo, yani ambako sio kwamba kanaweza kakanisaidia chochote, ina maana kwamba nako kanahitaji msaada wangu.
Kakusaidia, nimekuelewa.
Unaona? Wakamwacha na msichana fulani hivi wa kazi ambaye naye walikuja kushindana muda mfupi tu, hata mwezi ya kumaliza yule binti nafikiri walishindana, akaondoka, nikabaki mimi sana kale katoto kadogo.
Unawasiliana na huyu bibie huku.
Tunawasiliana.
Alijua umeshakatwa mguu.
Alijua nimeshakatwa, na nilivyokuwa nimeshakatwa nikawasiliana naye. Na kipindi hicho kama nilivyokuwa nakwambia malaria zilikuwa zinaniandama mara kwa mara. Sasa Bro ameshaondoka na wife wake.
Msubiri kwanza. Walikutaarifu kwamba sasa tunamkata mguu.
Alinipigia.
Ukaipokeaje mama?
Nikapokea kwa sababu ni maamuzi yaliyotolewa. Nikasema wewe kubali tu ukatwe mguu, maisha yataenda.
Kuna wakati uliona hii ni afadhali, bora ukatwe kuliko mateso anayoyapata.
Yaani mimi niliona ni bora akate tu kwa sababu hali aliyokuwa nayo ni ngumu. Alikuwa halali na alikuwa anazimia kila wakati. Kwa hiyo nililikubali.
Ukaona ni afadhali.
Nikaona afadhali tu utoke mguu.
Ulivyosikia baba wanataka kumkata mguu Regan, ulipokeaje?
Ndio.
Na ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Hicho kubwa nilikuwa shule bado.
Ulikuwa shule?
Ndio.
Ulikuwa unasoma shule gani Regan?
Kipagama sekondari.
Boarding yuko huko?
Amna, ilikuwa ni ndio.
Ilikuwa iende irudi. Ukaambiwa baba anakatwa mguu.
Ndio.
Niambie Regan, kwa umri wako mdogo ulilipokeaje?
Mimi lile kiufupi liliniathiri sana hata kwenye performance yangu shule.
Kwa unataka kuniambia kufeli kwetu shule kulichangia baba kukatwa mguu?
Ya, ndio, kwa sababu nilikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba nitasoma, nitafaulu, baba ataniendeleza.
Kweli?
Ingawa nilifaulu, lakini najua sikufaulu kwa kiwango kile kutokana na baba.
Nimekuelewa kutokana na baba.
Ndio.
Matokeo yalivyotoka yakawa sio
Nilikuwa na credit tayari.
tayari.
Nilikuwa na credit, nilifanya vizuri, nilikuwa na C zangu tatu, nimetulia.
Okay.
Ikabidi niende chuo cha ardhi Tabora. Sasa nikafikiria kumsomesha ni nani, ikabidi tu nikubali.
Unani ukagaili.
Kubali tu matokeo.
Ilikuchanganya sana.
Sana blaza.
Sasa siku moja Regan alinipigia simu. Baba, sasa unarudi lini? Nikamwambia sasa nirudi hivi nilivyo nije nifanye nini? Nilimjibu hivyo, mtoto akaanza kulia kwenye simu. Nirudi hivi nilivyo nije nirudi nije kufanya nini sasa? Nilimjibu hivi mtoto. Nishapagawa, nishachanganyikiwa. Sasa narudi hivi naenda kufanya nini sasa? Unaona? Basi nimekaa kule, muda umekwenda, Brother Edo, nikawa nimekonda, nimeisha. Nimeisha kabisa. Nakumbuka nimewahi kujishika mgongo wangu huu. Ulijaa kwenye kiganja, umeenea hapa kwenye kiganja. Piga picha, imagine kwamba nimekonda kiasi gani. Mgongo nijishika hivi umejaa kwenye kiganja hapa. Hapa pameenea ni kwenye kiganja. Na kuna mama mmoja siji kumsahau Brother Edo maishani mwangu. Alikuwa ni jirani yao tu, ndugu zangu pale. Jirani yake blaza pale Mbagala Kilungule. Ni mwalimu yeye, anafundisha shule moja kule kule Kilungule. Nimesahau jina moja, nimesahau jina lake ile shule. Huyu mwalimu anaitwa Mwalimu Kayage. Huwezi kuamini Edo alivyokuwa anakuja na cheki ile picha pale maskani, anaona ili picha hili gumu.
Jamaa
Yule mwalimu alikuwa anatoka nyumbani kwake amebeba unga, amebeba shilingi 200.
Anakatuma sasa kale kabigi katoto kadogo kanatoka vai, nenda kanunue mafuta ya kula. Anakaa pale anapika ugali, anipikia na kula. Blaza Edo. Yule mama siku moja akaniambia, anaongea Kilugha, akaniambia Lihawa, ya kae, ya kae ufua, ya kae, yani rudi nyumbani utakufa, rudi nyumbani. Nikamwambia sasa mimi shemeji kurudi nyumbani, nilikuwa namuita shemeji, kurudi nyumbani natamani, lakini sasa mambo yamekaa hivi. Kwa sababu nyumbani wakati mimi nipo Dar es Salaam wamempiga sana vita bi mkubwa wife wangu, unaona kwamba kwa nini hajaja kuniuguza kule. Unaona? Kwanza nikirudi nyumbani mimi saizi pale, yani wife sielewi atanipokeaje. Akasema Lihawa, ningekuwa na nauli ningesafiri mimi na wewe mpaka nyumbani kwa mke wako nikaukabidhi.